Tunatarajia muda si mrefu kuishi katika masiku ambayo Allah ameyatukuza sana, na kuna mengi ya kheri na neema na manufaa ambayo yanatarajiwa kuyapata hayo mambo muumini. Na haya masiku wanazuoni wanakubaliana ni bora katika masiku ya dunia kwa ujumla. Kauli ya Allah tabaraka wa taala Suratul Fajr inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajri wa layalin ashr, naapa kwa alfajiri na naapa kwa masiku 10. Takriban maulama wote katika tafsiri wanasema kwamba masiku 10 haya ni masiku 10 ya mwezi wa Dhul Hijja, na lote lile ambalo Allah analiapia basi ujue kwamba kuna fadhila na manufaa mengi sana. Hadith Abdullah ibn Abbas, Mtume Muhammad akifanua hii iko ndani ya Sahih Bukhari na Tirmidhi, anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayam, yani al-ashr min dhil hijja, min dhil hijja. Hakuna masiku matendo mazuri katika masiku hayo au tendo jema katika masiku hayo Allah analipenda sana isipokuwa tendo la kheri linalofanywa katika masiku haya 10. Faqalu, wakasema sahaba, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, ina maana hata jihadi katika njia ya Allah pia bado haifikii kheri kuliko masiku haya 10 mtu kufanya kheri. Yani mtu anayefanya kheri katika masiku ya 10 na aliyekwenda kupigana jihadi, bado mwenye jihadi hawezi kumfikia huyo. Mtume akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala bado fadhila zake hatumfikia yule aliyefanya kheri katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Uislamu maneno anasema mimi au anasema Mtume? Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tofauti yetu sisi na wema waliotangulia, hatuna yakini. Kauli ya Mtume hatujengi yakini, tunachukulia easy tu. Sahaba yule alilala kitandani kwa Mtume wakati anahama kuja kwenda Maka, wakati Makureishi wamejikusanya idadi yao 12 na silaha kila mmoja, atoke Mtume wampige kwa pigo moja wamuue. Akachukuliwa Saidina Ali alale yeye, Mtume atoke katika mazingira ambayo wao hawamuoni, afu bakie Saidina Ali mle ndani. Na Mtume akamwambia Saidina Ali, bakia hapa, lala kitandani hapa, asubuhi utagawa amana za watu, kisha wewe utakutana Madina. Tusema akaondoka, Saidina Ali kabakia pale. Saidina Ali anaulizwa siku iliyofuata, wewe ulivyoambiwa ulale mle ndani na mazingira hatarishi kama yale, ilikuwaje siku hiyo? Anasema katika siku niliyolala nina furaha kubwa, sina hofu hata ndogo, yaani nimelala kwa raha kweli kweli, hakuna siku isipokuwa siku hiyo. Kwa vipi? Niliposikia tu kwamba wewe utagawa hizi amana asubuhi moja, pili utakutana Madina. Katamka nani maneno hayo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno yake hayo yalimpa yakini Saidina Ali. Kwa nini awe na hofu na ameambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ila mimi na wewe hatuna yakini na maneno matukufu ya Allah wala ya Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiambiwa na kama swala kawaida tu, basi unapuuza wala hujali. Sasa kauli hii ya Mtume sama tuisikilize, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayam al-ashr. Masahaba anasema hata jihad, anasema jihadi pia haingii kwa namna ya khair inayofanya katika masiku hayo, namna Allah anavyoipenda. Ukisikia Allah kuipenda maana yake nini? Malipo yake ni aina yake, yule mfanyaji wake namna alivyokuwa karibu na Allah na manufaa makubwa hayana mfano wake. Ahabu ila Allah. Tumekasema wala jihadi Illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja yukhatir binafsi wa mali, katoka halafu nafsi yake na mali yake akiitia hatarini, yani imeteketea nafsi yake na mali yake. Falam yarji min dhalika bishai, hakuria na chochote, kafa na mali yake imeteketea. Huyu ndio pekee anaweza akamzidi yule anayefanya kheri katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Huyu ndio atakayemzidi. Katoka na vitani, kafa na mali yake yote imeteketea, huyo sawa. Lakini alikwenda akarudi na majeraha tu, huyo bado hajamzidi alifanya kheri katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Uislamu unataka nini? Fursa ndo hii, nafasi ndo hii. Hatujui tutaishi lini, tutaondoka dunia, hatutambui. Kishindo cha juzi jana tumeona dabali moja mfululizo, njia ya Migombani kuanzia Msashifa Rahma hapa Toronto, Korekwe, Fuoni, watu wanakufa muda huo, yani mtu akapigwa anaanguka na kufa hapo. Hizi ajali za wazi, bado ajali ambazo si za wazi na wanaokufa bila ajali, kila siku tunaondoka tunakufa. Unatarajia nini? Na maisha ndo hayo. Haya si maisha. Allahumma la aisha ila aishu al-akhirah. Maisha ni hayo. Kama hivi ndivyo ilivyo, nafasi kama hii si ya kuitupa wala kuichezea, tuifanye kazi. Sasa ikiwa mahujaji waliokwenda na wanaoelekea hivi sasa katika maeneo matukufu kwa matendo maalum ya hija na hasa katika masiku haya 10, bila shaka wao wana malipo kwa hilo. Na mimi na wewe ambao tupo majumbani mwetu hatukuweza kwenda huko, tuna sehemu na sisi katika haya malipo, lakini sharti vigezo kuzingatiwa tutakapotumia vyema masiku haya. Tusicheze, tukiishi kwa dhikri, tasbihi, tahlili, siyam, qiyamu, dua, sadaqa wa ma ila dhalika, tukahakikisha kwa wingi sana kuyafanya katika masiku haya 10. Kama ulikuwa mvivu kidogo kuamka usiku, basi jitahidi kithirisha Qur'ani yako. Kama ulikuwa mvivu kusoma, soma. Muislamu, na kuomba sana kama ninavyoilazimisha nafsi yangu, ukiweza basi fanya hitima ya msahafu ndani ya masiku 10 haya. Fanya hivyo kila siku katika masiku ya 10, usikose juzu 3. Ukifanya hivyo au 4 ndani ya siku 6 mpaka 7, ushafanya nini? Ushahitimisha msahafu. Kwa hiyo 10 ikifika, wewe ushamaliza msahafu wako, unaingia ndani ya sikukuu ushamaliza msahafu wako. Hem, fanya hivi Muislamu katika masiku haya. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ikapokea Imam Ahmad katika nambari 5575 anasema mithili ile, ma min ayamin a'zama inda Allahi wala habba ilayhi min al-amali fihina min hadhihi al-ayami al-ashri, hakuna masiku tendo ni tukufu sana mbele ya Allah na Allah analipenda ila linalofanya katika masiku haya 10. Mtume akasema faakthiru fihinna min at-tahlili wa takbiri wa tahmidi, kithirisheni sana tahlili, takbiri ya la ilaha illallah, Allahu akbar, la alhamdulillah, kwa wingi sana katika masiku haya. Kwa hivyo wanazuoni wanasema hii takbir kuna muqayyad na mutlaq. Mutlaq unaifanya kuanzia mwezi mosi mwa mwezi wa Dhulhijja katika maeneo tofauti, si lazima tu ndani ya msikiti, hata ukiwa njiani, ukiwa sokoni, unafanya kazi kondeni, basi wewe kithirisha takbir, tahlil, tahmidi kwa wingi sana. Na ile muqayyad ambayo baada ya kufika sisi mwezi 10 kuanzia magharibi ile kuendelea, tunaileta baada ya sala, kila baada ya sala. Lakini ile mutlaq inaletwa maeneo tofauti, si lazima baada kwenye msikiti baada ya sala, maeneo tofauti. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo takbir zipo kuanzia mwezi mosi, sio lazima ifike tu sikukuu ndio ulete, hata kabla sikukuu utaileta, lakini katika maeneo tofauti kithirisha kufanya haya kama alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia ibada muhimu sana isisahaulike Muislamu, kwa kadiri Allah atakavyokujalia, usiache kuchinja katika mwezi huu tunaotarajia kuupata hivi karibuni. Kuchinja ni sunna kubwa sana. Unawezaje Muislamu wewe Kumiliki gharama ya vitu na vyakula na manguo ajabu ajabu, ukashindwa kumiliki angalau fedha kidogo ukamchinja mnyama. Na inaruhusika kama ng'ombe kushea watu zaidi ya mmoja, mbuzi yupo, basi Muislamu anashindwa kufanyayo. Waona pesa yako ina thamani zaidi kuliko kwa Allah. Tunajifunza Nabii Ibrahimu alayhi wasallam, mwanawe wa pekee ametakiwa mchinje na amekuwa tayari kumchinja. Wewe kutoa fedha yako kumchinja mnyama unaona tabu? Basi tia azma ya Muislamu. Kama ulicheza basi safari jitahidi kufanya hivyo kuanzia mwezi 10 na kuendelea katika mwezi wa Dhulhijja. Na hadithi ya Mtume salama, yeyote yule ambaye ametia nia kuchinja mwezi 10, basi yafuatayo ni vema akajiepusha nayo, nayo ni kukata kucha au kukata nywele na kuchezea chezea mwili kwa kukatakata mwili wake, hasa mtu akiwa na kia anataka kukatakata, yani unafanana na haji vile. Hivi ipo. Mtume anasema katika hadithi ambayo katika Umu Salama anasema, idha raaitum hilala dhilhijja, mkiona mwezi mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhiya, na mmoja wenu akakusudia kuchinja, falyumsik an sha'rihi wa dhufarihi. Hadithi rawahu Muslim, Abu Daudi na Nasai. Na mmoja wenu akataka kuchinja, basi azuie nywele zake, kwa maana asikate nywele, asikate kucha, na katika riwaya nyingine ni basharati, mwili wake asiukatekate. Sometime unachezea magozi yako kwenye keo unataka kukatakata, basi kama una nia hiyo, haya mambo yazuie, usiyafanye. Wanazuoni katika kuitafsiri hadithi hii wamegeweka makundi. Wako waliosema mtu ikitokezea bahati mbaya au amefanya basi hana dhambi, wengine wanasema hapana, kama atafanya kwa makusudi atakuwa mwenye kupata dhambi. Ni swala muhimu sana. Kwa hivyo Uislamu nataka kuzungumzia kwamba wote tukubali kwamba hii ni sunna. Kwa hiyo kama unataka kuchinja, vigezo na masharti kuzingatia kufikia ujira na fadhila zake. Kwa hiyo aliyekusudia kuchinja inshallah taala, basi haya mambo ajitahidi ajizuie. Bali wanasema hata wale wanaomhusu, sababu akichinja si peke yake. Mfano baba ana watu wake ambao wanaolisha, mkeo na wanawe, na wao pia wasikate kucha zao, na wajizuie mpaka baada ya swala ya Idi na kuchinja. Akishachinja tu akimwaga damu, ruhusa kwenda kukata kucha, kujisafisha. Kwa hiyo anajimithilisha na haji wakati hayuko kwenye hija, naye atakuwa na malipo katika hilo. Tufike hapa leo inshallah taala, tumuombe Allah tabaraka wa taala tujalie kwamba ni waja wenye kusikia haki na kuifuata, na waja wenye kuijua batili na kuweza kuiacha, na tuhitimishe hitima nzuri, ajalie mwisho wetu sisi iwe ni miskun khitam, aturidhie katika maisha yetu ya mwisho inshallah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khair.